Wafugaji.
Yohane Ibrahim Kaduma, karibu. Dakika 5 ili tubakie na mtu mmoja ambaye ni mjasiriamali, alafu Mheshimiwa Waziri ataruhusu floor iweze kuchangia na mwishoni anaweza kawaruhusu tena mpate nafasi ya kuongea mara moja moja.
Asante.
Sawa.
Labda nianzie tu kusema kwamba wakati namsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Bengi, nitaomba utanisaidia kwenye ile speech yake, neno pembezoni lilitajwa mara nyingi sana. Nitataka kujua lilitajwa mara ngapi. Na kwa kuanzia hapo kwamba sekta ya kilimo ambapo PASS imejikita ilikuwa ni pembezoni kwenye kukopesheka kwa watu ambao wanashiriki kwenye mnyororo wa thamani. Kwa hiyo PASS ilianzishwa na imeendelea kushiriki katika kuhakikisha kwamba hawa ambao wanashiriki kwenye mnyororo huu wa thamani kwenye sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi pia wanaweza kupata mikopo. Kwa namna gani? Kwa namna mbili. Moja, kwa kuwasaidia kuandika miradi. Kwa hiyo tunafanya huduma ya kusaidia kuandika miradi. Lakini la pili pia kwa kutoa udhamini, na sehemu kubwa ya tunayofanya ni kutoa udhamini kwa benki zile ambazo zinataka kukopesha hawa wakulima, hawa washiriki kwenye mnyororo huu wa thamani kwenye sekta hii ya kilimo, ambapo wanaona labda dhamana zao zimepelea, basi PASS tunaingia pale kwa maana ya kuongeza dhamana ili wateja hawa waweze kupata fedha. Na katika hili kwa takwimu tuna kwa benki ambazo ziko ni shiriki, benki 14 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, PASS inadhamini 30% ya mikopo ambayo inatolewa na benki hizi ambazo humo ndani wako CRDB, wako NMB. Nikianza kuzitaja mratibu utaninyang'anya muda wangu, lakini kuna benki 14 ambazo ni washiriki, na kupitia hizi ndio huduma zetu zinafikia. Jitihada yetu pia ni kuongeza idadi ya benki tunazofanya nazo kazi, lakini tunapitia benki hizi 14, lakini na sisi wenyewe kama PASS tuna ofisi 6 kwenye ambazo zinakava nchi nzima. Tuna ofisi Mtwara, tuna ofisi Mbeya, tuna ofisi Kigoma, tuna ofisi Mwanza, tuna ofisi Arusha na tuna ofisi pia Morogoro pamoja na Dar es Salaam ambapo ndio makao makuu. Katika miaka 20 ya PASS mpaka sasa tumeweza kudhamini mikopo ya zaidi ya trilioni 1 na bilioni 200 katika kipindi hicho na kuwafikia wadau wajasiriamali zaidi ya milioni 1.700,000. Kwenye haya yote changamoto zipo, tumezungumza swala la riba, lakini tulikutana pia na changamoto ya upatikanaji wa mashine kwa wakulima, ambapo pia PASS imeshiriki katika kuanzisha kampuni ya PASS Leasing ambayo iko inakuwa regulated na Benki Kuu ya Tanzania katika upatikanaji wa mashine kwa ajili ya kumechanize kilimo chetu. Eneo la pili ambalo pia nimemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu akilitaja akizungumza, amezungumza juu ya vituo vya uwezeshaji, amezungumza pia juu ya ujuzi. Hili nalo limetajwa mara kadhaa kwenye hotuba yake. Na huku pia niseme kwamba PASS tayari imeanza kupiga hatua huko. Juzi siku ya Ijumaa tulikuwa pale Morogoro, Mheshimiwa Shigela hakuweza kufika kwenye shughuli ile, lakini alimtuma Mheshimiwa Msando, na katika pale tuna kituo atamizi incubation center, ambapo kwa mwaka tunachukua vijana kati ya 70 mpaka 100 na kuwaweka ili waweze kufanya kilimo halisia, sio tu kwa nadharia, na wanakuwa kama wanapewa mikopo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa Morogoro ni kilimo cha mboga mboga zaidi, lakini tuna kituo kingine kiko Kongwa ambapo pale wanatamiwa katika kunenepesha mbuzi. Kwa hiyo hawa wanakuwa wanafanya, na baada ya mwaka mmoja, juzi tulikuwa na wahitimu 75 na kuna wengine 80 ambao wameingia kwa mwaka huu unaofuata. Kwa hiyo hapa tunajenga ujuzi ili akitoka huyu mtu akienda huku anakokwenda, basi anakuwa ni tayari amefanya ile kazi. Na mazungumzo ambayo tulikuwa nayo pale kwenye siku hiyo pia kuona namna ambavyo tunaweza labda baadaye kufanya kazi na mifuko ya halmashauri ile ya vijana kuweza kuwezesha hawa, lakini pia katika kuwapatia ardhi, kwa sababu wanatoka na ujuzi huu wa kilimo, wanatoka na ujuzi wa kunenepesha mbuzi, basi waweze kupatiwa ardhi wakirudi kwenye halmashauri zao. Kwa hiki ni kitu ambacho nadhani katika wiki hizi zinazokuja tutaanza kushirikiana kwa ukaribu. Jambo la mwisho Nikimsikiliza governor akizungumza juu ya namna ambavyo mitandao ya simu imeweza kuingiza watu wengi kwenye mfumo wa kifedha kwa maana financial inclusion. Na huko pia tunapokwenda mbele PASS tunajikita kwenye mambo ya kidijitalia kuhakikisha kwamba udhamini huu tunaweza kutoa kupitia simu, kwamba kuanzia mtu anapoomba mkopo kwenda kwenye benki yake, na hapo lazima tufanye kazi na ndugu zangu wa benki, aweze kuomba kupitia kidijitali, na baadaye hiyo request ya udhamini ije kwetu kidijitali, na sisi tutoe hiyo garanti yetu kidijitali pia. Kwa hiyo huko tupo pia, lakini tutaanzisha kitovu cha maarifa, a knowledge hub, ili hawa wakulima na wanaoshiriki kwenye mnyororo huu wa thamani wa kilimo waweze kupata taarifa mbalimbali juu ya kile ambacho wanakifanya. Lakini pia tutaanzisha call center ili kuwawezesha basi wakulima wanaotaka huduma zetu kupiga simu na kutupata. Asante.
Asante Mr. Yohane Kaduma kwa kutumia muda vizuri.
Wafugaji, wakulima, mkombozi amefika.